Ibrahim, Biblia inasema alijenga madhabahu. Mungu alipomtokea, Biblia inasema hivi, akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Encounter yoyote, unapokutana na Mungu kwa namna yoyote katika ibada, rudi nyumbani, endeleza kwenye madhabahu kile Bwana amekutana na wewe na akakifanya. Na tunamuita baba wa imani, na Biblia inamuita rafiki wa Mungu. Isaka alimjengea Bwana madhabahu na alifanikiwa sana. Yakobo alianza vibaya, katapeli tapeli hapo, mambo yakawa yamepinda, kaiba uzao wa kwanza. Esau akasema nachinja mtoto wa mtu. Yakobo mbio, mama yake amempa mbio, kimbia kwa mjomba wako Labani kakaangu, kamwambie dada yako Rachel amenituma. Ametembea mwendo mrefu huyu mwizi matapeli. Kafika jioni, eneo liliitwa Luzu. Yakobo akasema acha nilale. Kaona kuna jiwe, kaweka kichwani, akalalia lile jiwe, giza likafunika hapo. Katikati ya usingizi mbingu zikafunguka. Yakobo akaona ngazi inayotoka duniani mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka juu yake, na juu ya ngazi mwana wa Mungu amesimama, na kisha akasema naye. Yakobo alipoamka akasema, mahali hapa panatisha kama nini, na tena hapa ni kwenye lango la mbinguni, na mimi sikujua. Alibadilisha jina la mahali pale akaita Betheli.